Sisi tupo hapa kwa ajili ya mambo yafuatayo. Moja ni mkutano mkuu wa UTPC ambao kwa makusudi kabisa na kwa nia ya dhati tumeamua mwaka huu kufanyia katika mkoa wa Singida. Lengo letu kwanza ni kusogea karibu na waandishi, lakini pia kufahamu mazingira ambayo waandishi wa habari wa Singida wanafanya shughuli zao za kila siku, na kuwapa fursa waandishi kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar kuweza kujifunza, lakini pia kujua nini kinaendelea katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo huu ni mkutano wa kikatiba na utafanyika siku ya tarehe 1 katika ukumbi wa hoteli ya KBH hapa mjini Singida. Mkutano huu kama nilivyosema ni wa kawaida, ni wa kupitia shughuli ambazo tumezifanya kwa mwaka uliopita na kuangazia shughuli ambazo zitafanyika kwa mwaka ujao. Sasa kwa kawaida mkutano mkuu hutanguliwa na bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo tupo hapa pia kwa ajili ya bodi ya wakurugenzi ambayo itakutana leo kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu. Na mgeni rasmi katika mkutano huu wa mwaka wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, ambaye kesho atatufungulia mkutano wetu. Jambo la pili ambalo tutalifanya tukiwa hapa ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 11. Siku hii kwa waandishi wa habari ni siku kubwa kwa sababu ndiyo siku ya kimataifa ya kukomesha uhalifu dhidi ya waandishi wa habari. Kwa hiyo hii siku ya kimataifa sisi kwa Tanzania tutaiadhimisha katika mkoa wa Singida pamoja na waandishi wa habari wa Singida na zaidi ya waandishi wa habari 100 ambao watatoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo siku hii ni siku kubwa. Kama mnavyojua, sisi waandishi wa habari katika kazi zetu tunakumbana na changamoto mbalimbali ambazo zinahatarisha kazi zetu, lakini pia maisha yetu. Kwa hiyo siku hii ni siku ya kukumbukwa, na naomba sana tushirikiane sote kufanya maadhimisho haya siku ya tarehe 2 asubuhi. Jioni ya siku hiyo ya tarehe 2, UTPC tunatoa tuzo za weledi wa uandishi wa habari. Kwa hiyo itakuwa ni usiku wa tuzo za weledi kwa waandishi wa habari wa kike na wa kiume kutokana na kazi mbalimbali ambazo zimeleta matokeo chanya katika maeneo yao. Utaratibu wa tuzo unafahamika tayari, kazi zimekwisha wasilishwa, na jioni ya siku hiyo ya tarehe 2 ndio itakuwa siku sasa ya kuwapa tuzo waandishi ambao watakuwa wamebahatika kushinda. Na tunatarajia kuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida, Mheshimiwa Halima Dendego, ambaye ndiyo atatoa tuzo hizo kwa waandishi wa habari. Wito wangu kwa waandishi wote wa habari hapa Singida lakini pia Tanzania, basi siku mbili hizi katika mkoa wa Singida tuzitumie kutafakari ni kwa namna gani tunasaidia kuleta maendeleo katika nchi hii. Ni kwa namna gani tunaandika habari ambazo watawala wanazipa nafasi ya kufanya mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika maeneo mbalimbali na hatimaye kuleta nafuu kwa wananchi wetu. Ni habari tu ndizo ambazo zinaweza kuleta mabadiliko.
Moja ya chakula kikubwa cha mwandishi ni kuendelea kupata elimu, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa vitu ambavyo kila siku vinakuwa vipya. Kwa hiyo tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, lakini wa serikali za mitaa, swala la elimu litatufanya sisi waandishi kuendana na sera. Sasa hivi kuna sera mpya, lakini kuna sheria mpya za uchaguzi, kuna vitu vingi ambavyo tunapaswa kuvifahamu sisi kama waandishi, ili tunapokwenda kwa wananchi tuwe na kitu ambacho tayari tunacho sisi kichwani. Kitu ambacho kitusaidia ni kutuhamasisha sasa sisi waandishi kufanya kazi kwa bidii, ukiangalia kwamba nafanya kazi kesho na kesho kutwa kuna kitu nakipata, ikiwa pamoja na tuzo.
Tuzo hizi za UTPC Zitaenda kuongeza chachu ya waandishi katika ushindani. Unajua jambo lote likiwa lina ushindani linamsukuma mtu kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri wataongeza zaidi maarifa, wataongeza zaidi ufanisi katika kazi zao, watazingatia vitu vyote ambavyo vinakidhi vigezo kwa ajili ya kupata tuzo, lakini sio za UTPC, hata tuzo nyingine, kwa sababu habari yako unaweza ukaitumia kwenye tuzo za UTPC na pia ukaenda kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo itaongeza ufanisi na mwandishi atakuwa anafanya kazi kwa kuzingatia kwamba anataka kushinda. Kwa hiyo ataongeza zaidi weledi kwa kufanya vizuri zaidi, kwa kusoma na kujiongezea maarifa zaidi.